Nilikuamini, nikakupenda na kukudhamini pia, na kukuona wewe kuwa ndiwe faraja ya moyo wangu. Nilijitahidi kwa hali na mali mimi kuwa na wewe. Kila nilipokuwa nikiliona tabasamu lako, nilikuwa nikijawa kwa furaha na amani kwenye moyo wangu. Kila asubuhi kulipokucha, kabla ndege hawajaanza kuimba na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ulikuwa wa kwanza kuamka, kunitayarishia kiamsha kinywa, nami nakitumia tukitazamana kwa furaha isiyo na kifani. Ninapomaliza kiamsha kinywa, maji ya kuoga tayari yapo bafuni. Naoga vizuri namaliza, alafu narejea. Napata tayari suti yangu umeipiga pasi, naivaa vizuri huku ni wewe unayeniunda tai shingoni. Yaani ni wewe uliyekuwa kama kioo changu. Ninapoondoka, unanisindikiza na busu tamu lenye mahaba mazito na kunitakia kazi njema. Ninapokuwa kazini, simu inaita kila wakati kumjulia mumeo hali kazini. Ilikuwa ikinifanya najisikia wa dhamana sana. Nakumbuka furaha, amani, upendo, uvumilivu na raha tuliyokuwa nayo wakati ule. Nadondokwa na machozi. Oh, sijui ni shetani gani aliyetuingilia na kutupokonya furaha yetu. Sijui tulikubali vipi shetani kuja na kusimama katikati yetu na hatimaye kutugawanya. Nimemisi busu lako la kila asubuhi nikielekea kazini. Nimemisi busu lako la kila jioni nikitokea kazini. Nimemisi tabasamu lako na macho matamu ulipokuwa ukiniangalia. Nimemisi kujuliwa hali kila wakati ninapokuwa kazini. Nimemisi kiamsha kinywa kila asubuhi mapema na maji ya kuoga kila asubuhi nimeyakosa. Nimemisi wa kunipigia pasi, suti zangu navaa zimekunjana tu kama mtu asiyejielewa. Yote hayo nimeyamisi sababu tu uliruhusu tukosane. Ninapofikiria na kuona eti sasa hivi uko mbali na mimi, inaniuma. Oh, inaniuma. Inaniuma sana. Nilikupa nafasi kwenye moyo wangu na kuamini sana kama mwanamke wangu. Nilijitahidi kukufanyia kila kitu kwa sababu nakupenda. Ukaamua kupita na rafiki yangu Jlax. Hata heri ingekuwa ni mtu mwingine, lakini rafiki yangu, ulinikosea sana. Sikujua kama haya ndiyo yangekuwa malipo yako, lakini mimi nilishakusamehe. Sina kinyongo na wewe. Kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Rudi tu tukaishi jinsi tulipokuwa tukiishi hapo awali. Nimemisi kuitwa baby. Nimechoka kuosha vyombo na kujivulia nguo mwenyewe. Nimechoka kuosha nyumba. Nimechoka kupika na hata kuwasha jiko mimi limenishinda. Rudi mpenzi, rudi tu tuendelee na maisha yetu.
Hakuna binadamu aliyekamilika hapa duniani. Watu hukosana na watu husameana. Ni kosa gani lisilosameheka mpenzi wangu? Ukanisamehe na uweze kurudi, tuendelee mbele na maisha yetu. Rudi tuwaibishe maadui zetu wanaofurahia utengano wetu. Rudi mpenzi, tumwaibishe shetani. Tangu ulipoondoka na kuniacha, hakuna uchafu wowote nimeufanya ndani ya nyumba yako. Nakuheshimu sana, na ndiyo manake bado nakungojea hadi leo hii mpenzi wangu. Oh mpenzi, nimekungoja tokea juzi, jana na leo, na nitaendelea kukungojea mpaka kesho na kesho kutwa, hadi wakati utakaporejea mpenzi wangu. Ninakuhakikishia kuwa utakaporudi mpenzi, nakuahidi na nakuapia pia, sijui kama kuna kitu chochote kitaweza tena kututenganisha, na hata mimi kwa upande wangu sitoweza kuruhusu kitu chochote kiweze kututenganisha tena. Nakupenda mpenzi wangu, nakuomba rejea nyumbani kwako. Asante sana mtazamaji wangu. Mimi naitwa John Wanyonyi, John Wekesa, kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube John Wanyonyi, John Wekesa, vile vile TikTok John Wanyonyi, John Wekesa, Instagram John Wanyonyi, Facebook John Wanyonyi. Endelea kufuatilia kazi yangu pale na kuendelea kunisapoti. Nawapenda sana, nawapenda sana. Mwah.